Wapi nimpigie simu?
Yaani ukikaribia Mbagala unampigia.
Ah, kwa nikimpigia tu ana tabu moja kwa moja.
Sawa eh? Atakuelekeza, haina shida.
Hapo hapo.
Shika. Fanya chapu basi.
Halo. Niko njiani. Niko njiani nakuja.
Eva. Vipi shoga yangu, mbona haraka haraka?
Wewe acha tu shoga yangu. Hapa nimepigiwa simu kutoka hospitali. Mdogo wangu amepata ajali ya pikipiki.
Eh?
Kwa hiyo hapa nimevurugwa hatari.
Mungu wangu. Unajua mguu hivyo nakuja kwako, alafu na wewe unaondoka. Da, na shida shoga yangu, wewe acha. Maana nilikuwa na shida, naomba unisaidie. Nisaidie hata shilingi 2000 tu.
Usijali shoga yangu, matatizo ni kwa kila binadamu. Kama uwezo wa kusaidia ninao, nitakusaidia.
Asante sana Eva. Basi wewe tangulia, afu mimi nitakuja baadaye.
Nesi, atapona kweli? Atapona, usijali. Kikubwa tu kumwombea dua kwa Mungu. Kwa hali aliyokuja nayo, naona sasa hivi anaendelea vizuri. Usijali. Karibu dokta.
Vipi, kuna mabadiliko yoyote hapa?
Hakuna dokta. Mgonjwa anaendelea vizuri.
Sawa sawa. Dada, usijali, mgonjwa wako atapona, kwa sababu hali aliyokuja nayo ilikuwa mbaya zaidi, lakini kwa sasa naona kama anaendelea vizuri.
Nashukuru sana dokta.
Vipi swala la polisi, imefikia wapi hapo? Polisi wanasemaje?
Wamesema bado wanafuatilia, ila niliwaachia namba ya simu wakasema chochote kitakachotokea watanijulisha.
Watakujulisha.
Maana dereva aliacha pikipiki pamoja na simu yake, kwa hiyo itakuwa njia rahisi kumkamata.
Sawa sawa, usijali, lakini mgonjwa atapona. Lakini cha msingi zaidi, kuwa karibu na mgonjwa ili angalau aweze kurudi katika hali yake ya awali.
Hilo halina shida, nitakuwa tu kwako.
Sasa nesi, kama kutatokea mabadiliko yoyote hapa, nesi yupo karibu na mgonjwa, mtanitaarifu, mimi nipo ofisini pale.
Salama.
Eh, niambie.
Karibu sana.
Asante.
Naona umekuja muda mwafaka, yaani hutaki hata kupoteza dakika.
Ndio maana yake.
Sasa mamangu, naomba unisubiri hapa niende nikakuchukulia pesa yako nyumbani mara moja.
Chotaka pesa yangu. Mambo ya ngonjera na nyimbo zako sitaki.
Pesa yako mimi nimekuambia iko nyumbani. Hapa ile sijatoka tangu mara ya kwanza ulipokuja hapa, na nilikwambia subiri kwanza niongezee pesa iko nyumbani kule nikamilishe.
Unajua unanisumbua? Nataka nikujazie watu. Nataka kujazie watu.
Naomba unisikilize. Pesa yako mimi iko nyumbani ndo nimeisahau. Sasa kama vipi, naomba nisubiri hapa dakika chache tu niende nikachukue ili niongezee na ile niliyokuwa nayo hapa hii. Sawa mama?
Nimesema nyumbani una uhakika.
Wallahi nakwambia iko nyumbani. Hapa niliokuwa nayo si ndio nilikwambia nisubirie kama nusu saa hivi nitakuwa nimepata.
Sawa. Sawa, nenda nakusubiri.
Haya, asante. Pumzika hapo basi. Akija mtu mwambie mwenyewe nimeenda hivi nakuja sasa hivi sawa. Naona umenisubiri sana mpaka umechoka. Samahani kwa kuchelewesha, lakini mzigo wetu wa.
Unapoambiwa ulete hela ulete. Baada ya miezi 6 unaleta, unaekeza ekeza kidogo mwanangu.
Pole pole pole.
Nikikwambia siku fulani nakuja unanipa. Yaani nilivyokaa hapa baba, nilijua umenikimbia. Akili yangu yote nilikuwa nakufikiria wewe. Hii mikiwi yako na viatu yako yote ungeikuta nimeshaitupa. Na ningejaza watu.
Na wewe tena mzalamu tena hata Kigoma ungeniletea hapa.
Hii ingekuwaje? Si unanijua? Si unajua? Baba asante.
Basi bana, haina shida bana.
Asante. Haya baba.
Ah, siku nyingine wewe mpole bana, sio unakuwa mkali sana, utakosa hela.
Haya baba. Haya.
Ah, vipi Kinasi?
Sawa, inakuwaje?
Safi, mambo vipi?
Safi kama kawaida.
Fresh kwema?
Kwema bwana, karibu.
Ah, asante bana. Bwana, Faridi yuko wapi?
Yaani huko ninakupigia sasa hivi kwenye masaa kama haya nimemwagiza aende hapo kwenda kuchukua maziwa, lakini mpaka sasa hivi bado hajarudi. Na sasa kibaya sasa, yaani nikimpigia simu hata hapatikani. Yaani hapo ndo ananichanganya.
Sasa ngoja tumpigie, sawa? Kirudi mwambie aje moja kwa moja ofisini kwangu. Yaani afanye hii masaa na asipitie sehemu yoyote, sawa?
Haina baya.
Poa, hamna noma bana. Poa.
Mtoto.
Dogo yuko fresh.
Huko sio safi kabisa yani.
Kivipi?
Yaani mguuni kwa nakuja ofisini kwako yani. Ndugu yangu nimepata majanga unajua. Yaani nimetoka hapa, yaani pale uliponipa mimi 5,000 pale, nikaingia ndani kumpa mama mtu.
Majanga gani?
Yaani natoka nimeenda zangu kijiweni pale nikakutana na Kinasa. Kinasa akanipa pikipiki niende nikamfuate mtu Mbagala. Hii nafika njiani nisimgonge mtu mimi. Nimemgonga mtu na pikipiki nimeacha pale pale yani, na simu yenyewe hata sijui nimeacha wapi.
Aisee, ama kweli siku ya kufanyana miti yote huteleza ndugu yangu. Hapo unaponiona mimi mwenyewe nimetoka kijiweni kwenu kuulizia. Yaani nimefika nyumbani nimekuta mtoto analia. Kaingia ndani nimekuta Tunu hayupo na ameacha barua. Na ameondoka kabisa.
Hivi mwanamke ana akili kweli? Yeye hajui kama huyu mtoto mdogo huyu hafai kuniachia mimi. Sasa mambo gani haya ambayo analeta sasa?
Lakini Faridi, huu sio wakati wa kujilaumu sana. Sawa? Kinachotakiwa sasa hivi twende nyumbani ili tuweze kutafakari jinsi gani tunaweza tukamsaidia mtoto na ili tuweze kufanya utaratibu wa kuweza kumpata mama yake ili aje.
Unajua wanawake wengine wanatia hasira sana yani. Mimi ndio maana nampiga makofi yeye. Twende.
Mama, hivyo ndo nilivyoamua. Sijaona sababu ya kuja na mtoto hapa. Ikiwa kwa baba yake nilienda bila mtoto. Siwezi mimi.
Tunu, yuko na akili kweli wewe? Hivyo unamwachaje mtoto unakuja huku? Yaani mimi ninachohitaji hapo mletee mjukuu wangu basi, hamna kingine. Yaani tutaelewana, mlete mjukuu wangu hapa nicheze naye. Na ingekuwa watoto wanaacha, mimi wewe ningekuacha Jasmine kwa baba yako. Mbona nimekulea mpaka sasa hivi eh? Ninachokuomba, naomba uniletee mjukuu wangu, hamna kingine. Umenielewa eh?
Lakini mama, Faridi mwenyewe hana hata akili ya kusema akatafute hela. Akienda vijiweni kwake anarudi bila hata hela. Anarudi hata na alfu saa nyingine, yani hata chakula chenyewe hatuli vizuri na mtoto. Mimi nimeamua nimwache mtoto huko huko. Mtoto anaumwa, hajui basi hata huduma yake.
Jasmine, yote umeyataka wewe mwanangu. Hivyo unashindwa kujishughulisha kweli? Eh? Unashindwa hata kupika angalau viandazi pale, sijui visambusa ukauza. Unitegemea tu Faridi, Faridi kitu gani? Unaona mama yako mimi najihangaisha. Eh? Unaniona hapa kutwa nahangaika mitaani na kupisha vitu. Wewe umekaa tu unamsubiria Faridi sijui 1000 kijiweni. Nini sasa?
Lakini mama, bora basi Faridi alikuwa na akili hata angalau ya kunipa 50,000 hapa kafanyie biashara yoyote.
Ah, lakini nini?
Angalau ningemwona mtu mwenye akili. Ana hata akili hiyo wala kazi hiyo ambayo unaitegemea wewe unamwekelea hapa.
Sawa, tuachane na hayo. Au umetaka mwenyewe. Ila ninachohitaji hapa, naomba tu uniletee mjukuu wangu. Hamna kingine. Naomba uniletee mjukuu wangu hapa. Basi ndo tutaelewana. Sawa mama?